Voice of Africa, sauti ya The Viper, Mapi DJ ya Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo ambayo inateleza mdogo mdogo katika screen yako, 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi ikiwa ni wiki ya burudani, ni wiki ya kukata kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew. Nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 93 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Unasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Özledim demiştin.
Alimuuliza kwamba ulisema umenimisi pia, si ndio?
Ha.
Ambia,
Onu ben seni korkutmamak için söyledim ya.
nilikwambia ili usije ukaogopa tu, lakini sio kweli kwamba nilikuja kwa sababu nimekumisi.
Geceler
Bila hivyo usingekubali. Ogopa sana kwa nini nimekuja usiku. Maneno haya yakuwa mazuri sana kwa Sevda kwa sababu alitegemea pengine alikuja kwa sababu amemisi, amemuota usiku.
Hı.
Akamwambia kumbe
Sadece ondan yani.
sababu ilikuwa ni hiyo.
sadece ondan.
Akamwambia ndio hivyo. Akajikuta na mimina chai na mwagika, lakini bila hata kujijua.
Sevda.
Sevda, angalia basi namwagika hapo. Hii samani samani samani, sikuona. Subiri subiri subiri, tafuta mimi. Acha tu nitafanya. Hapana, niache. Sasa akajikuta anagombania vitu. Kila mtu anasema nitafanya mimi, nitafanya mimi. Acha mimi nifanye. Naambia wewe ni mgeni. Tulia, Sevda, tulia. Wewe ni mgeni, mimi nitafanya kila kitu. Hapana, mimi sio mgeni. Niachie nifanye.
Tamam ben
Basi ile purukushani hapa na pale.
halledeceğim.
Akajikuta wanaharibu bomba. Na maji yakaanza kuwamwagikia. Yaani wameharibu mezani, sasa hizo wanakuja kuharibu kwenye bomba pia. Basi sawa, sogea pembeni. Kageuka kawa mchezo tena. Zeynep alikuja kwa babake Mr. Kutbey akiwa ameletwa na Mr. Jan.
İyi misin kızım?
Uko sawa binti? Mimi niko sawa baba.
Durmamışsın.
Lakini nilikwambia sitaki uniweke watu wananifatafata. Kwani ulimweka Mr. Jan aje?
Tesadüftü.
Akaambia Mr. Jan kuwepo pale ilikuwa kama vile ni bahati mbaya, lakini tunashukuru uwepo wake. Unaona umeshaanza tena. Akaambia sikiliza, unaenda wapi Zeynep?
Bir hafta boyunca
Wiki nzima hii nimekuacha, unatoka tunavyojisikia, unaenda wapi wapi? Lakini nataka ubaki nyumbani.
Sak mı?
Sheria gani hizo?
herkes gibi normal bir hayatın
Inatakiwa na maisha ya kawaida. Inatakiwa ubaki nyumbani.
Normal hayat.
Kwa hiyo ndo maisha ya kawaida. Kumfungia mtu ndani kwenye nyumba. Hayo ndo maisha ya kawaida.
babası genç kız gibi
Akamwambia Zeynep, wewe ni binti. Na mimi sitaki wewe unanidanganya. Ukinidanganya nitakuadhibu.
alın lütfen.
Amemchukua huyu na ukamweka kwenye chumba chake, hakuna kutoka. Zeynep ni geti kali kweli kweli. Sijui si nani ambaye anamtaka kama ataweza kumpata.
Sevda bak biliyorum yaşadıkları şeyler.
Sevda, sikiliza. Najua tunapitia kwenye kipindi kigumu sana.
Bir şu işin arkasındakileri bulayım.
Muda si mrefu mtatafuta ni nani ambaye anasababisha haya yote. Tutamkamata na mambo yote yatatoka kwenye maisha yetu.
Senin de kimse peşine takılmayacak bundan sonra.
Na hakuna mtu ambaye atakukimbiza tena.
Nasıl ya?
Una maana gani? Una maana gani kusema hivyo?
Dedim seni hayatımdan çıkarmaya...
Mambo gani ambayo tunapitia?
Demek senin için her şey bu kadar kolay.
Kwa kila kitu kwa kiko rahisi tu eh?
Sevda,
Sevda, sikiliza basi.
nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Unaenda wapi saizi?
Kıldım.
Nimechoka, naenda kutembea kidogo.
Ne demek dolaşacağım?
Unaenda wapi lakini?
Başına gelenleri unuttun galiba.
Umesahau kitu ambacho kimetokea jana. Akaambia sijasahau.
Sevda.
Sevda, tulia basi.
Sevda.
Sevda, kwa nini unafanya yote haya lakini?
Bunları konuşmadık mı seninle?
Tukae chini tuzungumze basi.
Konuştuk evet.
Tuzungumze.
Ama üstünden geçelim istersen.
Tuzungumze kuhusu nini labda?
Bahsetmiyoruz.
Wakati mimi na wewe tuzungumzi kitu kimoja. Na nisikilize Sevda basi.
Kitu kitakaa sawa pindi hatari itakapoondoka.
Tamam mı?
Naomba unielewe basi.
Bu mu yani şimdi?
Ambia nini kwani? Ambia nini kingine labda?
Belki de hayatın hala tehlikede.
Maisha yako yatakuwa kwenye hatari zaidi.
Aşk var.
Kile ambacho kina muhimu, ambia mapenzi Ali. Kingine ambacho cha muhimu zaidi ni mapenzi. Hata maisha yangu kuwa kwenye hatari ni mapenzi.
Var.
Kitu ambacho naweza nikabadilisha na maisha yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili ya penzi.
Ölmeye cesaret etmek var.
Yote anazungumza yanatoka moyoni.
Ama anlaşılan sende yok.
Lakini kitu ambacho wewe huna. Upendo ambao mimi nilokuwa nao wewe hauna.
Ben buraya ölmekten korktuğum için gelmedim.
Unanisaidia kwa sababu unaogopa mimi nitakufa. Lakini mimi siogopi kufa. Hofu ya penzi.
Seni sevdiğim için geldim.
Mimi nilikuja sio kwa sababu naogopa kufa Ali. Nilikuja kwa sababu nakupenda. Na wewe je?
Şimdi
Utaniambia chochote?
sen beni seviyor musun?
Unanipenda pia?
Ben...
Kaambia mimi yani
Sen
nini niambie?
Sevda ben...
Sevda mimi sikiliza. Tuliongelea baadaye ile swala.
Sonra konuşalım.
Sawa.
Şu tehlike geçti.
Tuliongelea wakati hatari imeshapita.
anladım ben.
Nimeshakuelewa tayari.
Konuşacak bir şey yok.
Hakuna kitu cha kuzungumza tena hapo. Mimi nimeshakuelewa.
Birbirimizi sevmeden
Mbona hatupendani?
aynı evde yaşayamayız.
Hatuwezi kuishi nyumba moja kama hatupendani.
Sevda!
Sevda.
Nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya.
Sen git.
Sevda unaenda wapi lakini naondoka.
Hadi dedim Sevda.
Sikiliza wa Sevda. Leo kwa makini kila anapotoka nje anajaribu kuangalia watu ambao wanazunguka eneo hili. Je, watu salama?
Gelmiyor musun sen şimdi?
Usiondoke basi Sevda.
Sevda hadi.
Sevda nisikilize basi.
Gelmiyorum, zorlama.
Mwambie sitaki.
Gerekirse...
Utaniforce kwenda kwako? Mwambie ndio, ikiwezekana kwa kuforce nitakuforce. Mwambie huwezi kufanya hivyo.
Ya.
Kweli? Mwambie ndio, huwezi.
Sen istedin.
Unataka hivyo eh? Basi akakabeba juu juu. Ali, Ali unafanya nini lakini? Watu wanatuangalia bwana.
Rezil olduk.
Ujisikie aibu.
Ama benimle gel demiş.
Hakuna cha aibu hapa. Sasa umetaka nitumie nguvu, basi natumia nguvu.
Sen sevmediğin insanları hep böyle kucağında mı taşırsın?
Siku zote huwa unawabeba watu ambao unawapenda kwenye mikono, si ndio eh? Alifika karibu ya gari alimshusha. Akafungua mlango wa gari.
Peki gece gelmeseydim o zaman da zorla götürecek miydin beni?
Kwa hiyo hata kama usiku nikataa kurudi utanibeba hivyo hivyo, si ndio? Utanilazimisha ama?
Nereye gidiyoruz?
Tunaenda wapi sasa?
Demiştin ya bana. Arabayla biraz gezdireceğim seni.
Umesema kwamba unataka kutembea. Kwa hiyo tutaenda kutembea.
İşte o zaman beni.
Basi kwa sababu Sevda alikuwa amechoka na alikuwa anataka kutembea tembea, basi Ali ilibidi awashe gari, mpakize kwenye ndinga na aweze kumtembeza kama binti anavyohitaji.
Tekrar hayırlı olsun. Güzel.
Akamwambia hongera sana. Naondoka basi. Amesikiliza, subiri kwanza.
Geldiğinde de bir baksanız.
Vitu vitakapokuja, utakuja pia. Sasa unataka nije kufuta vioo ama?
Hayır,
Akamwambia hapana, sio kufuta vioo bwana. Sijamaanisha hivyo.
öyle demek istemedim yani. Eşyalar geldiğinde de hani belki bir fikir falan verir.
Lakini tunaweza tukashare maoni hivi.
İyi günler.
Akaambia una siku njema.
Ayağınıza sağlık, yine bekleriz.
Lakini nashukuru sana kwa kuja kwako.
Siz
Uwe na mwendo sawa. Wapi unaenda sasa?
Benim depoda ayaklarım biraz.
Jaribu kutembea tembea kidogo.
Dedim bir volta atayım.
Nyosha nyosha miguu.
Ne tarafa?
Unaenda wapi?
Madem yürüyeceğiz.
Kwa sababu ninatembea, basi nitakusindikiza.
Hayır canım, ne gerek var?
Hapana, mimi sihitaji kusindikizwa. Kwa nini nisindikize lakini? Pilot amekuwa kichwa ngumu, haelewi. Lakini muda huo kumbe na watu watakaji walikuwa wanamfuatilia. Yeye bila kujua kwamba kuna watu wanamvizia.
Siz? Ya mobilya mi?
Afanya nini lakini?
Gidin işinizle ilgilenin.
Si ulisema uko busy wewe?
Sanki ilgilenecek iş güç kaldı da.
Ndiyo, kuna vitu vya kufanya.
Aldım be Duygu.
Lakini Duygu umeingia kwenye ubongo wangu, yaani unanivuruga kabisa.
Bir şey mi dediniz?
Umesema kitu? Jamaa wanazidi kumfuatilia. Wanamlia timing jinsi gani ya kuweza kumwangamiza huyu pilot.
Şu sizleri bizleri bir kaldırsak mı?
Kaldırsak mı derken? Ne değişti?
Kitabadilisha nini baada ya kuondoa?
Komşu olduk ya.
Unajua tumeshakuja kuwa majirani eh?
Bazı bizim burada böyle.
Böyle.
Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Akaambia kwa ushauri wangu ni bora tuachane na hivyo vitu.
İyi.
Basi sawa. Sawa. Kama upendavyo Miss Duygu.
İyi günler.
Na siku njema. Nakuja kwa Alina Sevda wako ndani ya gari. Na watu ushatembea sana, si inatosha? Turudi nyumbani ama? Sevda amenuna tunakwambia. Nitaenda kwa Tugce.
Olmaz demiştim sana.
Nilikwambia haiwezekani.
Güvenliğin için değil.
Lazima uwe karibu yangu. Ni muhimu sana.
Hala geliyor.
Mtu azidi kunifuata tu, sijui kwa nini yani. Ibidi ageuke Duygu.
Dedim size. Deponuza
Nikwambia sio muhimu. Nenda kakae kwenye sehemu ambayo umepanga. Unifuatafata.
Yani depoda oturayım da ayaklarım mı?
Kama nikikaa sana kwenye ile nyumba ambayo nimepanga, miguu inaweza kaniuma, inaweza ikavimba. Naamua nitembee tembee kidogo. Au vibaya nikifanya hivyo. Yaani ukicheka unazidi kuwa mzuri saini.
Ne olmuş?
Nini kimetokea? Mbia hamna.
Güneş bulutlardan çıkıyor sanki.
Yaani kama jua lingekuwa linatokea nyuma ya mawingu. Kama vile jua ambavyo linatokea nyuma ya mawingu. Yaani ukitabasamu unazidi kupendeza zaidi.
Ne alakası var benim gülüşümle?
Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kicheko changu, si ndio? Akamwambia sijui.
Bana öyle geldi demek ki.
Lakini inaonekana kama iko hivyo vile.
Haddi hesabı yok zaten.
Unajua una vitu vingi sana.
Ben bu mahalleye
Lakini vitu vingine unavyofanya ni ngumu kufanikisha.
sonra başladı bu gelmeler.
Vah vah. Gelmeseymişsiniz keşke.
Geldik bir kere.
Akamwambia sasa hizi nimeshakaribia katika eneo lenu. Kwa hiyo baadhi ya ndoto zangu zitaanza kutimia. Baadhi ya vision zitaanza kwenda sawa. Wakati anazungumza na Duygu, wale jamaa walikuwa wanamchola tu, kumlia timing jinsi gani ya kuweza kumkamata peleke kwa Takaj. Basi wakati Duygu anaondoka, jamaa na wale ni time nzuri. Moja kwa moja gari ziliwashwa zikaenda kupaki pembeni yake, lengo ikiwa ni kumwadabisha. Pige then wamchukue wampeleke kwa Takaj. Je, watafanikiwa? Hebu tushuhudie mchezo kwanza. Watu wanatoka wakiwa na zana zote, wakiwa na vifaa vyote.
Sen bizimle geliyorsun.
Utaondoka na sisi. Mwamba kajinyosha kwanza kujiweka sawa.
Sen kimsin lan?
Nyinyi wakina nani?
Hı? Kim gönderdi seni?
Nani amewatuma?
Hadi uzun etme, Takacı seni bekliyor.
Takaji anataka kuonana na wewe. Ambia Takaji.
O Takacı'nın ta...
Mimi ndio huyo Takaji sasa. Huyo Takaji ambaye nyinyi mnamuongelea ndo mimi.
Eğer Takacı benimle görüşmek istiyorsa
Kama Takaji anataka kuonana na mimi, mwache aje mwenyewe, sio mimi kwenda kwake.
gelsin.
Ah, uelewi eh? Basi ngoja tukuonyeshe show. Muziki unachezwaje huu? Basi vijana wakiwa tayari maangamizi. Sidhani kama pilot ili kundi analiweza. Ana wako wengi kweli kweli. Yeye yuko peke yake. Na uwezo wake sidhani aweza kapelekwa kwa Takaji hapa mzima mzima ama akiwa maiti. Tushuhudie mchezo kwanza. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 93 ya Love and Secret. Hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapidija Magic Voice, Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 94 za kujua nini kinaenda kutokea zaidi.